Mteule anarudi.
Oya Zumba, hivi hawa wajinga watakuwa wamefuata nini huko?
Labda watakuwa wana upelelezi wao wa chini kwa chini.
Okay, anyway, ngoja tuone.
Kwa nini hii nguvu ya Zohari imeamua kukaa kwa mtu mdhaifu?
Zohari ni nini? Na we ni nani? Na hapa ni wapi?
Wewe ni mmoja uliyechaguliwa kumiliki nguvu za Zohari, nguvu ya kale inayoweza kufungua na kufunga.
Kwani mimi ni nani? Na kwa nini niko hapa?
Bila shaka wewe ni mmoja kutoka kabila letu. Damu yako linazungumza hilo.
Kipi kinachohitajika kufanya?
Unachotakiwa kufanya, watafute wafuasi wa Mungu Kivuli na uwazuie.
Kivipi?
Muda wangu umekwisha, nahitajika kuondoka.
Wapi pa kuanzia?
Mtafute bibi wa kale.
Habari. Sandra, tatizo limerudi tena.
Kuna alama huwa anatokeaga. Kwa ikiondoka nasikia maumivu.
Umesema kuna alama huwa inatokea. Ni alama gani?
Hamna kitu.
Anyway, kwa hiyo tunaweza tukaendelea na upelelezi wetu.
Tondokeni. Hapa mtapata kitu.
Wewe binti, mbona unakuwa wa kwanza kuondoka?
Sandra.
Unamwahi nani nyumbani? Wewe nyuma unaonekana bado msichana.
Halo. Tuna jambo kubwa linakuja mbele yetu. Tunahitaji nafsi nyingi za kafara. 7.
Mkuu, una uhakika tunaweza kufanikiwa kwenye hili jambo?
Sina uhakika, ila wacha tusubiri.
Okay, sawa.
Sandra, umekuwa kimya njia nzima, huku ukishika mkono wako wa kushoto, ni kama kuna kitu unafahamu. Na pale ulisema tuondoke. Basi kama unajua chochote, ni bora utueleze.
Asante. Kuna chochote kile ambacho sisi hatukifahamu?
Sandra, kuna nini ambacho sisi hatukifahamu?
Ningecheza hapa mtani huo yani, ndio maana mnatekwa. Chakula chenyewe hata hamna. Ende.
Mara baada ya kufika tu pale, muda uliganda.
Muda uliganda kivipi?
Muda uligenda kivipi?
Ndiyo, najua ni vigumu kuniamini, lakini baada ya kutoka tu kwenye pango, hali hii ilikuwa ikijitokeza mara kwa mara. Najiuliza ni nini kinachoendelea katika maisha yangu, na sio mara ya kwanza kutokea hali kama hiyo. Mara baada ya muda inapotokea, kuna alama inajitokeza katika mkono wangu wa kushoto, na inapofutika uniachia maumivu makali sana, kama kuna mtu alikuwa akinichoma moto. Ila kwa mara hii ya pili, muda ulipoganda, nilirudi nyuma ya muda na nikakutana na mtu.
Mbona hizi kama imekaa ni kama filamu za revenge. Hii imekaaje kwako unapoiona?
Huyo mtu aliyekuja ni nani? Na ulirudi nyuma mwaka gani?
Nimekutana na mtu wa kale na alikuwa amevalia mavazi ya zamani, na ameniambia alikuwa akinisubiri kwa muda mrefu sana.
Alikuwa akikusubiri kwa muda mrefu? Kivipi?
Ameniambia kwamba mimi nimeteuliwa kwa ajili ya kumiliki nguvu za Zohari, kupambana na waovu. Kisha akasema yeye huwa ndio anachagua wateuliwa.
Ina maana hao waovu ambao aliwazungumzia yeye ndio hao ambao waliokuteka wewe?
Labda, lakini sifahamu.
Kuna kitu hapa hakijakaa sawa. Binti unasema walikurudisha nyuma muda gani?
Alisema ni mwaka 1890.
Jesus Christ!
Nahisi hii issue ni kubwa zaidi kuliko tunavyoifikiria.
Lakini kuna kitu chingine ameniambia.
Kitu gani?
Kitu gani?
Poa, vipi Bobu? Nakuona uko nje huko unapunga upepo.
Naona ile sigara umeshazifanya kama kachumbari yani.
Yaani wewe sigara uvute wewe, afu uje uniambie mimi nimevuta? Wewe vipi wewe, bwacha tamaa zako hizo.
Oi, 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 oi. Mmekaa hapa ndugu zangu mnagombania sigara. Eh? Baada ya mfocus katika kazi mnagombania sigara. Nini hichi?
Si unajua mambo yake kila siku anakuwa na tamaa tamaa.
Sasa sikilizeni. Kuna dili litaingia muda sio mwingi. Sawa? Nahitaji mkae tayari kwa sababu ya mawindo. Tumeelewana?
Sema nini? Au ndio lazima mimi nizidi.
Wewe, hebu acha mambo yako haya. Vipi wewe? Umekuwa nani bwana kila siku atakuzidi wewe?
Sasa dili limeshaingia. Sawa?
Hapo poa tu.
Kaeni tayari kwa sababu ya mawindo. Au sio?
Ndio.
We have to get ready.